Leo tunataka tujifunze Biblia kwa njia ya maswali, na nitauliza maswali matano, na kama basi wewe unaweza kujibu swali lolote kati ya hayo matano. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, basi unabonyeza neno subscribe hapo, unailike na unashare kwa wengine ili tuweze kujua na kupata majibu zaidi. Basi leo nitauliza swali la kwanza ambalo linasema, Musa alikuwa wa kabila gani katika kabila 12 za Israeli? Hilo ni swali la kwanza. Musa alikuwa wa kabila gani katika kabila 12 za Israeli? Swali la pili, ni mlima gani Eliya aliomba moto ukashuka na kuwateketeza maakida 50? Narudia swali la pili. Ni mlima gani ambao alikuwa Eliya na alipoomba moto ulishuka na kuunguza na kuwateketeza wale maakida 50? Swali la tatu, kabla ya Musa kurudi Misri kwa ajili ya kuwakomboa wana wa Israeli katika utumwa walikuwa wakitumikishwa Misri, je, alifanya kosa gani kabla ya kukimbia Misri? Swali hilo la tatu. Swali la nne linasema hivi, wakati wa njaa kali katika Israeli, katika nchi ya Samaria wakati wa utawala wa Ahabu, je, ni watu gani ambao walisababisha tena chakula kipatikane katika Samaria? Swali la nne, wakati wa njaa kali katika nchi ya Samaria kule Israeli, je, ni watu gani walisababisha kuweze kupatikana kwa chakula? Swali la tano linauliza, hili swali la tano lina A na B. Je, Nuhu alikuwa na miaka mingapi hapo gharika ilipokuja juu ya uso wa nchi? Hilo ni swali la tano A. Swali la tano B linauliza, je, ni ishara gani Mungu aliweka kama agano kati ya uzao wa Nuhu ya kwamba hataiangamiza tena dunia kwa gharika? Ni ishara ipi ambayo Mungu aliweka na Nuhu? Basi kama wewe unayajua maswali haya na kukaribisha uweze kuyajibu, una like hapo, unadondosha komenti yako hapo, na kama ni mara ya kwanza pia kwenye channel hii una subscribe hapo, na Mungu atakubariki. Majibu tutayapata.